Watu ni wachache, ila shughuli ni kubwa.
Tanzania's protests have taken a new turn, and this time it is the celebrities in trouble.
Mpira au tunasema sisi tufanye kazi, tupe kazi tuje ku Diamond. Wako sisi tunaulamba.
Remember when President Samia Suluhu Hassan mocked Kenya, saying the neighbor's house is on fire? Well, Tanzania's house is currently burning. Protesters have hit the streets, blocking roads, torching buildings, and targeting government supporters. Even Suluhu's own son, Abdul, has lost his hotel and luxury car to the flames.
Na bado Alfadi namba hii imechomwa. Alfadi namba hii imechomwa na toyo hiyo hapo. Na ile pale inapokea moto ST. Hii hapo sasa, hapa ni kwa Abduli Arusha. Kwenye hoteli yake Arusha. Hii ni safari.
Protesters are now hunting down anyone seen backing the government, from influencers to ministers. Shilole's restaurant banned. A tech firm linked to Billnass gone for good. Even businesses owned by Finance Minister Mwigulu Nchemba destroyed on the spot. Celebrities who once campaigned for Suluhu, that is Diamond Platnumz, Harmonize, Zuchu, all of them are being unfollowed, threatened, and dragged online, all thanks to their support of President Samia Suluhu Hassan's government.
Zenu wa Tanzania. So kuna habari nimeletewa hapa, iko in two parts. Hii part ya kwanza sijaweza kuiconfirm, so I'm not sure kama hii part ya kwanza ni true or not, ila hii part ya pili nimeweza kuconfirm. Part ya kwanza ni kwamba nimeambiwa kwamba Abdul na Samia kishaondoka Tanzania na mtoto wake. Hii ndio part ya kwanza, lakini hii sijaweza kuiconfirm, so siwezi kuambieni kama hii ni habari ya ukweli 100%. Hiyo part ya pili ndo nimeweza kuconfirm. Part ya pili nimeweza kuconfirm ni kwamba wanajaribu kunegotiate na Samia sasa hivi, jeshi na au wanaojifanya ndio wameshika hii nchi wanajaribu kunegotiate na Samia kwamba a step down, a step down, lakini wanachojaribu kufanya ni kwamba Samia step down alafu Nchimbi ya take over, kwamba waendelee na uchaguzi, wamtangaze mshindi, alafu ndio hizo negotiation wanazokuja nazo kwamba yule a step down and then Nchimbi ya take over. Kwa maana tutakuwa tujafanya kitu chochote. Tatizo la Tanzania sio Samia tu, the biggest issue ni haki. Hata kumwondoa Samia, uchaguzi bado sio haki. Tunaendaje miaka 5 mingine ya bunge la CCM peke yake? We are not doing that. We are not doing that. Mkunda, sijui Mkunda, yani Mkunda anacheza huku na huku, anacheza huku na huku. I just wish sasa hivi kitokee kikosi cha jeshi tu, yani achanini na Mkunda, chukueni nchi. Anyway, Watanzania tumefika hapa, tumefika mbali mpaka hapa, tuna maumivu, kuna ndugu zetu tumeshawapoteza, but hatuwezi kurudi nyuma. Tumeshafika hapa, tunakaribia kushinda, hatuwezi kurudi nyuma. Kama wao wameamua wataumiza kila mtu kwenye nchi, wataamua wao, lakini hatuwezi kuwaachia nchi, hatuwezi. Lazima tupate haki, lazima tupate haki. Hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma. Tumeshafika, tumeshafika, lazima tupate haki. Samia peke yake kushuka, ishu yetu sio hiyo. Nchimbi kuchukua nchi si ndio kitu kile kile tunafanya, kitu kile kile. Tunataka haki, tunachotaka ni haki, na mtatugaia haki, mtatupa haki. Kama mnataka kuua nchi nzima, uweni nchi nzima. Kama mtaumiza nchi nzima, mtafanya, lakini tunataka haki, tunataka haki. Nyie kina nani? Nyie kina nani? Mshike nchi muibe, mtuonee. Hatuwezi hata kupigia kura watu tunawataka. Nyie kina nani?
Why am I not covering the election in Tanzania and the aftermath? And I'm all the way out here in Las Vegas.
The simple reason is that Tanzania does not like independent critical reporting. To operate in the country as a foreigner, I need media accreditation, so essentially permission from the government. And historically, Tanzania does not issue these permits. It used to be a problem even under President Magufuli. It has not gotten better under President Samia Suluhu Hassan. Could I go as a tourist because I don't need a visa as a Kenyan? Yes, but I'm not allowed to report in that status. I would be in violation of the law. I could be arrested, deported, or worse. And we know what Tanzania does to people they don't like. Even Tanzanian journalists find it hard to operate. They are harassed, they're intimidated, they're beaten up, they are arrested, and sometimes they're disappeared. Even for this election, there are Tanzanian journalists in the country who are not accredited to report. And I know many foreign reporters who applied for accreditation and they were rejected or they just did not hear back.
Haki imefika, haki imefika. Oye, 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 oye. Yeyo, hii nchi ya kwetu. Oya, hii nchi ni ya wananchi wa Tanzania. Hii ni nchi yetu wa Tanzania. Hii ni nchi yetu wa Tanzania. Ya kwetu, ya kwetu. Hii ni nchi yetu sisi.
Ndugu wananchi, itakumbukwa kuwa jana tarehe 29 Oktoba 2025 nchi yetu ilikuwa na zoezi la uchaguzi mkuu. Wakati zoezi hilo likiendelea, kulitokea vitendo vya kihalifu vilivyotekelezwa na baadhi ya watu wahalifu wasiolitakia mema taifa letu katika maeneo mbalimbali ya nchi. Vitendo hivyo vilihusisha uharibifu wa miundombinu ya umma, mali za umma na za watu binafsi. Vitendo hivyo ni uhalifu usiokubalika ambao lazima ukomeshwe mara moja. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama vimedhibiti hali hiyo na vinaendelea kuimarisha hali ya usalama nchini. Ndugu wananchi, ikumbukwe kuwa nchi yetu inaongozwa kwa misingi ya sheria ambayo lazima izingatiwe na kuheshimiwa. Kutokana na hali hiyo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linawataka watu wote wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu kuacha vitendo hivyo mara moja ili kuepusha madhara yasiyokuwa ya lazima kwa ustawi wa jamii na taifa letu. Endapo vitendo vya uhalifu vitaendelea, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama vitaendelea kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Aidha, wakati vyombo vya ulinzi na usalama vikiendelea kuimarisha hali ya usalama nchini, ninawaomba wananchi muendelee kuwa watulivu na kutoa ushirikiano kwa vyombo vyenu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumeanza kuona mitiririko, mienendo kutoka nchi jirani, wanaharakati wanaokuja kusumbua amani ambayo tumekuwa nayo sisi kama Watanzania, ambao ni wana Gen Z,
Gen Z. Gen Z.
Gen Z, Kenzedi, ambao wanakuja kuvuruga amani yetu.
Gen Z. Gen Z.
Nipe glosi, nirambishe glosi, nirambishe glosi. Lipi ya juu? Lipi ya chini? Nashukuru. Tena tena glosi, glosi. Wanaharakati hao ambao wanakuja kusumbua amani yetu, nchi yao, kama Kaongo amewashinda, basi wanakuja kuvuruga amani yetu. Wa huko wanasema kwamba we mtamu, we mtamu, we mtamu.
One term. One term.
We mtamu.
One term.
Au na nimeona klipu kwamba wale ambao na wao wengi wanasema kwamba oh, Suluhu ana suluhisho. Suluhu amekuwa based. Suluhu amekuwa basic.
Biased. Biased.
Sorry?
Biased.
Ba?
Biased.
Wamesema kwamba mimi ni rais niliyechaguliwa na wananchi wangu. Nimechaguliwa na wananchi wangu wakaniweka hapa hivi. Nina jukumu la kulinda nchi yangu.
Mkisema kwamba niko based ama niko we mtamu, haitakuwa sawa kabisa. Nitaposti hiyo.
Tutaposti. Kuna pale tuna.
Hizi ni hela zetu kumanina hizi. Kodi zetu hizi, beba zote. Mamae, choma na kituo hiki. Kumanina zawa. Beba mali, choma mzigo tuondoke. Manina. Kodi zetu hizi.
Swali lenyewe ni
Nimesikia kama yeye kama nimesikia kama anatetea serikali ya Tanzania sana.
Asante.
Yeye anaona kweli, anaona huu ni ungwana kulingana na yeye.
Bwana Sankok,
Nimesikia akisema walikuwa anaenda
kufungiwa kwa viongozi wa upinzani kuwania kiti cha urais hasa Tundu Lissu ni haki?
Kulingana na makosa yenye wamefanya sijui, kwa sababu mimi sio mwana Tanzania. Lakini sauti ya wananchi ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Na kufungiwa kwa ule ulikuwa unataka, ukitaka tena kuongeza sauti yako, ule mwenye wewe unasema sijui ulipima akakuwa ni mdogo wa siasa, hao wananchi wataweza muinua na wampigie kura. Sauti ya wananchi ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka wazungu Waingereza colonizers walikuwa nchi ya Kenya. Si ati tuliwafukuza na ile kapanga yenye ama ile silaha yenye tulikuwa nao. Hao walikuwa na sophisticated weapon, walisikiza sauti ya wananchi. Kumbuka pia hapa Kenya section 2A ambayo tulikuwa na single party ilikuwa repeal na Moi kwa sababu alisikiza sauti ya wananchi kwa sababu ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka pia Moi alikuwa na project ya uhuru ili achaguliwe. Lakini kwa sababu wananchi walimkataa, ilibidi asikize sauti ya wananchi kwa sababu ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Hata pia Kibaki kwa referendum ya ndizi na orange 205 ilibidi asikize sauti ya wananchi.
205
Juzi tu
Haya.
Uhuru alikuwa anataka project yake ya Raila, lakini kwa sababu wananchi walimchagua William Ruto, alisikiza sauti ya wananchi kwa sababu ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata pale lazima sauti ya Gen Z ni sauti ya Mwenyezi Mungu.
Bwana Sankok, kwa sekunde 30 hivi unasemaje kuhusiana na maandamano ambayo yamekuwa Tanzania siku ya jana na leo?
Siwezi support kuchoma mali kwa sababu ni mali yao na furugu na pia askari kutumia nguvu kupitia kiasi, lakini nataka tu kuambia wale ambao wako uongozini wasikize sauti ya wananchi kwa sababu ni sauti ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Hiyo tu ndio mimi niko na.
Asante.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit unawacha nikismile ama niko high jua life zimenice.
Kono moja mbele ngine iende rembe, baila baila yoni.